Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumwa wenu mwinjilisti Paschal Cassian. Leo naja kwenu si kama mtu maarufu tu, bali kama binadamu aliyekutana na upepo wa maisha. Baada ya ajali yangu na matibabu ya India kwa msaada wa serikali na ninyi watu wema, nilirejea nikiwa na matumaini. Lakini sasa nimekutwa na changamoto nyingine kubwa ya kiafya, ambapo tumbo langu linakamata gesi, siwezi kula, na nikiitia hata kikombe cha chai, hata kama ni andazi kidogo tu lisiishe, tumbo langu linajaa kabisa. Nimefanya uchunguzi wa madaktari kwa sehemu moja kubwa, nini ambacho kimechangia. Kila hospitali imetoa majibu yake. Imekuwa Muhimbili, umenipa rufaa nikienda Lugalo, na hizo ndio hospitali kubwa katika taifa letu. Nimeamua kuja mpaka kwenye miti shamba, yani miti asili, ambapo kuligundulika kwa sehemu kubwa katika uchunguzi, maana yake shida ya ini, ambayo shida ya ini kukaonekana pia kuna mdudu ambaye kwa lugha ya kitaalam mimi sielewi zaidi, anaitwa H. pylori. Mdudu huyu wamejaribu ma specialisti wa ini katika mfumo pia wa chakula, wameona labda waweze kumuua huyo mdudu ili kusudi labda hali ya mwili wangu inaweza kukaa sawa sawa. Lakini nimetumia matibabu yote, dawa ambazo wanaziamini sana madaktari, lakini hali yangu iko pale pale na inazidi kudhoofika kutokana na mazingira yaliyopo. Lakini mtu akiniangalia anaona kana kwamba niko sawa, lakini hali yangu ndo naijua imekuwa na changamoto kubwa sana. Nimepata matibabu ya dawa za hospitali na hizo tiba asili pia, lakini hali yangu bado ni mbaya. Lakini daktari amependekeza hatua zaidi katika hospitali kubwa, lakini gharama zimekuwa kubwa kuliko uwezo wangu wa sasa. Kwa muda nimekuwa kimya nikiamini nitaweza peke yangu. Kama ilivyokuwa mwanzo, nilikuwa najaribu kupambana mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho Mungu ametuwekezea katika mapambano yetu ya kukua na utumishi. Hatupendi kuwahusisha watu kila kitu. Kwa hiyo nimekuwa kimya kwa sababu hizo, lakini nimejifunza kuwa kuomba msaada si udhaifu. Kuomba msaada si udhaifu, ni ujasiri wa kutambua kwamba bado najali maisha yangu. Ni ujasiri tu, kwa sababu bado ninathamini maisha yangu na kuyajali. Kwa hiyo nimekuja kwako tena leo na kuomba, ikiwa moyo wako utaguswa kwa njia ya sauti hii, popote pale duniani unaponisikiliza, wewe kama mfuatiliaji wangu, mtu wa Mungu, kama moyo wako utaguswa kwa hiari yako, kama moyo wako utakuwa unatamani niendelee kusikika, unatamani niendelee kumtumikia Bwana, unatamani niendelee kusema kupitia kinywa changu, basi tunayo nafasi ambayo nimeona ni vyema zaidi ya kuhangaikia matibabu katika viwango vikubwa zaidi kwa ushauri wa madaktari. Basi naomba, ikiwa moyo wako utaguswa sana, unaweza ukachangia hata kidogo, lakini kwa kile hicho hicho kidogo kinaweza kikabadilisha maisha yangu, lakini kinaweza kikabadilisha maisha yako. Lakini pia kama unaweza ukasambaza ujumbe huu kwa wengine, hiyo nayo pia utakuwa umefanya jambo kubwa, maana kila mmoja, sio kila mmoja ambaye anaweza kusikia ujumbe huu akaupokea kwa kutoa fedha.
Lakini kama wewe umeguswa kwa kufanya chochote, hata kama ni kidogo, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini uniombee sana, niombee kwa Mungu. Labda naweza nikataja sasa mawasiliano au namba ambazo zinaweza zikatumika kwa njia ya kuchangia. Kwa njia ya M-Pesa unaweza ukatumia namba zangu ni zile zile ambazo ni namba kuu kabisa zinajulikana. Ni 0766 998 994. Lakini pia kwa namba yangu ya Airtel Money ni 0688 199370. Lakini namba nyingine ambayo nayo inapatikana kwa njia ya kuchangia 07888 71 769. Na hizi namba zote zimesajiliwa kwa jina langu ya Paschal Cassian Mariatabu. Kwa hiyo hizo ndio namba ambazo unaweza ukatumia kuchangia. Na kwa wale ambao wanatumia Western Union walio katika mataifa ya nje, basi unaweza ukatumia tu majina yote ni Paschal Cassian Mariatabu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa wanaotaka kutumia MoneyGram pia ni hivyo hivyo, jina langu ni Paschal Cassian Mariatabu. Msaada wako mdogo unaweza kuwa muujiza mkubwa kwa maisha yangu. Nawashukuru, nawapenda. Naamini bado kuna uzima mbele yangu. Mungu awabariki sana. Ni mtumwa wako Mwinjilisti Paschal Cassian. Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumwa wenu Mwinjilisti Paschal Cassian. Leo naja kwenu si kama mtu maarufu tu, bali kama binadamu aliyekutana na upepo wa maisha. Baada ya ajali yangu na matibabu ya India kwa msaada wa serikali na ninyi watu wema, nilirejea nikiwa na matumaini. Lakini sasa nimekutwa na changamoto nyingine kubwa ya kiafya, ambapo tumbo langu linakamata.